Ujifunze sana sana na kujilazimisha kujitolea kwako mwenyewe. Sasa kujitolea kwako mwenyewe, mara nyingi watu tunasema kujitolea, labda mtu ana volunteer kwa ajili ya watu wengine, si ndio? Unafanya kitu kwa ajili ya watu wengine, lakini sasa hapa kwa ajili yako wewe mwenyewe. Na kwenye eneo gani? Kwenye kile kitu ambacho wewe umekichagua kufanya. Mathalan, unafanya labda kazi fulani, unapiga zako hiyo kazi labda asubuhi, labda mpaka saa 10 unakuwa umemaliza. Lakini kufika saa 10 kuna vitu vingi havijatimia. Ila wapo watu wengi tu watachagua, saa 10 bana ni muda wa kufunga. Afunge. Kumbuka nilivyosema akili inavyopenda urahisi na wepesi, ndio? Tutafunga hapo ili watu tuende zetu, alafu kesho tena tutakutana asubuhi. Kwa hiyo kuanzia saa 10 mtu aguse tena hiyo kitu. Sasa unatakiwa jifunze kujitolea, jitolee muda, jitolee nguvu, jitolee yani ile effort za kufanya zaidi na zaidi na zaidi. Always stretch an extra bar, kwa sababu hapo ndipo maajabu yatatokea. Hata wale watu ambao wanaenda gym labda kufanya bodybuilding, kutanua misuli na nini, kubeba chuma, mtu akiwa ameshika ile chest bar anaanza mwanzo inaweza ikaenda kwa speed sana, pa, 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 pa. Na ile itatokea picha ya mtu anafanya chest bar. Lakini kama uko na coach pale anakwambia twende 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 twende, ukishafikia pale shike kitu hapo, anakwambia naomba mbili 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 za mwisho, mbili za mwisho, mbili za mwisho. Hapo moja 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 mwisho moja, kwa sababu pale ndio the difference is happening, pale ndio tofauti inatokea, sio huko ambao kila mtu ana pump yani shwa, shwa. Pale ikisha tight pale ndio tunaanza kuhesabu. Alright, so kumbuka hiyo muhimu sana sana sana. Kumbuka kujitolea kwako wewe mwenyewe, especially bana muda ambao unaona kwamba morali imeanza kupungua, unahisi umechoka na nini. Alright, piga break kidogo, unaenda kazunguke, tembea kidogo dakika 10 15, rudi, endelea kufanya. Stretch muda kidogo, stretch muda kidogo kwenye kufanya zaidi. Hapo mabadiliko yanatokea na utaona kitu fulani. Sawa sawa.